Farid Kubanda, karibu sana.
Asante, mambo vipi?
Safi, mzima wewe?
Bana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Leo wakati tumeweka posta yako kwamba utakuwepo, wengi wanasema huyu mwamba namuelewa, huwa anaongeaga point sana, yuko vizuri, anajielewa.
Yeah. Hawajawahi kubahatika kutoka na mimi out. Huwa wanaongea upuuzi mwingi sana.
Unaweza ukaongea kidogo saa hii au mpaka tutoke out?
Tukitoka out na upuuzi mwingi sana.
Tukitoka out.
Makea anajua. Yaani hawa watu wameingia chaka.
Imekuwaje watu wanakutafsiri hivyo Farid? Umeshakutana na hizo comment?
Nafikiri huwa nazingatia kitu ambacho kinakaa kwenye mitandao ya jamii na kwenye interviews kwa ujumla. Sijui unanielewa vizuri. Huwa nahakikisha kwamba nimevaa taswira ya mtu anayejitambua napokuwa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari, hususan radio na TV.
Yeah. Okay. Ah. Nje hapo balaa tu.
Nje hapo, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa.
Bala.
Unatumia kilevi chochote?
La hasha. Mimi vilevi hapana, ni mtu ambaye huwa niko sober masaa 24. Maana maswali mengine unauliza wako kama hana msingi. Hii ndio ile Sugu ya Sheikh kusema katika mstari wake. Mwingine ananieleza kama anavuta bange na katika kujibu maswali yasiyo na msingi sababu na mambo mengi.
Basi ngoja nikuulize swali la msingi. Kitaolojia ni album ambayo ina nyimbo takriban 23 kama sikosei, na bado uliwahi kusema kwamba kuna nyingine zilikosa nafasi ya kuwa sehemu ya hiyo album, na uka promise Kitaolojia Rejects.
Yes. Yeah. Ni ukweli.
What happened?
Yeah.
Mbona hatujaisikia?
Kitaa Rejects ipo tayari.
Okay.
It's just that na staki ingiliane na project ambayo ipo tayari pia. Kuna album ya mimi na Lord. Lord Eyes.
Okay.
Tumefanya album nzima inaitwa Neno.
Wow.
Yes. Tumefanya Neno kwa sababu mimi na Lord miaka kama 8 iliyopita tulikutana Arusha kwa producer anaitwa Sam Timba.
Samtimba.
Tukarekodi ngoma inaitwa Neno. Ushe neno toka Afrika, hamna gasiri, hamna gasiri inaweza fanana na asili.
Hatari.
Yes. Turekodi ile ngoma, ile ngoma ilifanikiwa kupenya kwenye playlist ya kila mtu anayependa hip hop kutoka Afrika Mashariki. Yes, naposema hivyo namaanisha kwamba kuna watu wa nje washawahi kunipigia simu kuniuliza mbona hii ngoma muifanyie video.
Okay.
Tukamwambia mambo ya budget ya nini? Huwezi amini next thing walichofanya, walituma hela tufanye video.
Huh?
Kwa kilichotokea mimi nikamwambia Lord, kuna washikaji zangu wa nje nini wamenitumia hela ya video. Alafu hii hapa hela unasemaje? Nikamwambia sikia wewe, mimi kwa sasa hizi na mambo mengi sijioni location.
Ile hela mkaifanyia nini?
Amini usiamini tukaifanya kama ambavyo unajua, ndio maana hujaona video.
Maana nilikuwa nataka kushangaa mbona video sijaona na hela mlipewa.
Hapo ndipo utapojua kwamba wauni sio watu. Alafu atokea muuni mwingine anasema kwamba wauni wote mbinguni. Tutaendaje mbinguni kwa staili hiyo nadhani?
Asa ukawajibu nini wana?
Hiyo hatari
Wana uzuri wake wana akanicheki baada ya mwezi, nikawafahamisha kilichotokea. Kwa sababu wana wanatukubali wakisha kucheka. Kwa ndo tumebugi, kama kweli mlibugi. Sababu mmetakiwa tu muje nyie na vifaa vyenu mtushuti muendelee na shughuli zenu.
Okay.
Watu wana mambo mengi sasa hivi.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo tuna album nzima, Neno, album kali sana.
Okay.
Tumeimaliza tangu mwaka jana. Kulikuwa kuna kampuni kubwa ambayo ilikuwa inatakiwa inject funds kwenye hiyo project. Ndio kitu ambacho wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo nafikiri probably wiki ijayo au wiki ile kule tunaweza tukawapa tangazo zuri kuhusiana na album na maendeleo yake na vitu kama hivyo.
So tutegemee sasa Kitaa Rejects baada ya Neno.
Yes. Lakini Kitaa Rejects ipo kwenye laptop yangu imetulia tu.
Na the album?
Album iko chimbo jingine, maana yake sije kuniletea wezi leo.
Hujazichanganya kabisa.
Tukichukua laptop ya jamaa tunapata Kitaa Rejects na album ya Neno. Hapana wezi, msifanye hivyo. Kwenye laptop kuna Kitaa Rejects tu, yani zile ngoma ambazo hazikufanikiwa kuingia kwenye kitalojia. Kwa hiyo hazina thamani, tafadhali wezi.
Sawa sawa. Nimechungulia WhatsApp status yako. Ina mwaka sasa.
Sijafanya chochote.
Hujaibadilisha. Alafu namba ni nukuu inasema, what doesn't come out in the wash comes out in the rinse. Yani kile kisichotoka wakati wa kusafisha kitatoka wakati wa kusuuza. Ulikuwa unamaanisha nini na kwa nini imekaa mwaka mzima hiyo status hapo?
Ni moja kati ya kauli ambazo kwangu mimi ni nzito, kama ambavyo nishawahi kusema akupigie ngumi ya jicho na mpiga ya sikio, akikuuliza unaonaje na yeye muulize unajisikiaje.
Yeah.
Nafikiri hawa wasanii wetu watarap we, hakuna atakayetokea Atakayefanikiwa kuandika punch nzito zaidi ya hiyo. Amini usiamini, na kuhakikishia hilo swala, na unaweza kaanzisha huu mpambano mwenyewe katika Drive Show kuanzia leo.
Sawa, ili ngoja nilinukuu niliweke.
Natafuta msanii mwenye punch nzito zaidi ya huu mstari unaosema akupigia ngumi ya jicho na yeye mpiga sikio, akikuuliza unaonaje na yeye muulize unajisikiaje.
Akikuuliza mzee unajisikiaje?
Wakati huo unamtafuta, kumbuka kwamba hicho kibao kina takriban miaka 20 tangu kitoke,
Mm.
Na bado ni hit song.
na bado kina mistari kama hiyo ambayo ina sound kama imeandikwa leo tu asubuhi au jana.
Mm.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo unapotengeneza huo mpambano zingatia na huo uzito, kwa sababu ni juzi tu kuna moja ya followers wangu wa Twitter kaniandikia, oya, ni hayo tu imefikisha miaka 17.
Mm. Mm.
Una story yoyote ilivyokuwa? Kwa sababu naona kama ngoma haichuji.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Kama imetoka jana.
Ngoma ina mistari kama nikomboe au maisha ya kuungaunga shughuli mimi naiweza. Hapa mtambulia ushauri ukihitaji msaada wa kifedha.
Mm.
Mimi kujiita rasta wenye chuki tu wanapinga, wanashangaa na kula nyama junywa tangu ni ya Simba.
Mm.
Asifikiri kabla tendo, atatendwa pale akidamka, na usimdis kwa Kiswahili kama hujui hata kukitamka.
Mm.
Kuongea sio kusema na kufumbua macho sio kuamka.
Ndio.
Wasiwasi ukiwanyima raha, mistari itafanya kuchangamka. Wanapagawa na baadhi ya mambo ambayo najua pia na uwezo wa kufanya mpaka madawa yanaugua.
Unaugua.
Umeona mistari ikaendelea mbele, lakini tusiendelee nayo.
Sasa unajua kitu nachongea Fid Q kuhusiana na hizi punchline. Wasanii wengi sasa hivi hizi zinawasumbua sana kwa sababu hawana umakini mkubwa sana kwenye uandishi. Wao kwenye umakini mkubwa wa kutoa tu ili wafanyaje goma liende. Umesha sasa Fid Q anachongea sasa hivi kupata hizo punchline ambazo yeye ameziongelea katika wimbo wake huu. Kazi ipo kweli kweli. Yaani sio sasa hivi wala sio kesho.
Watu wanaandika, lakini wanaandika story tu. Nikatoka, niliamka, nikatoka, nikaenda pale, nikatua huku, kama kweli dua la kuku alimpati mwewe. Basi nikaendelea huku, nikaendelea na hivi. So unajua wanatupia hivi shape kana kupiga story na Prezzo.
Yeah.
Yaani Prezzo, katika watu wengi wanamchukulia Prezzo kama rapper na muigizaji, lakini mimi huwa namchukulia kama comedian kwa sababu ukikaa naye huwa anapenda sana kuongea Kiswahili.
Mm. Mm. Okay.
Sasa utacheka misemo yake ya Kiswahili ambayo iko kichwani kwake ni ile ya kizamani sana.
Mm.
Unasikia Saida Karoli ile nyimbo inaitwaje ile?
Chambua kama karanga.
Akasemaje pale msemo wake mmoja pale? Mambo ya kumuonea gere yale.
Gere si nini?
Yaani yeye huwa na misemo kama ile, prove mpaka I say prove, unajua prove mpaka mamba mtelezi ujue.
Mpaka Mzee Mbuzi, kuna interview yako moja nishakuisikia ukisema uliulizwa kwa nini hautoi seme ngoma mara kwa mara.
Niambie.
Ukasema hizi ambazo zilizopo tu mpaka leo mnahangaika kuzitafsiri na hamjazielewa. Sasa nikitoa tena mzigo mwingine si nitaendelea kuwajazia mizigo vipi pale?
Ni ukweli, unajua hamna kitu ambacho kinampa starehe msanii kama akatoa kitu afu watu wamekielewa.
Mm.
Unajua mimi najua kufanya ngoma ambazo zinaweza zikahit, zikatrend, lakini mimi huwa na prefer kufanya muziki.
Yeah. Okay.
Huwa na prefer kufanya kitu ambacho hata kama nitakileta kwenye media kikabuma, mimi bado nitakisikiliza nyumbani huko nikijipa tano na nikiona watu wa media tu, watu wa media mawaki tu hawajui vitu.
Mm.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Hiyo mimi kwangu inanipa furaha, inasababisha nijione ni mtu creative sana.
Mm. Okay.
Umeelewa vizuri. Najua ngoma zinazo trend saizi.
Mm.
Naweza nikatoka nikalalamika kuhusu tozo, dude litapita, naweza nikatoka nikalalamika kuhusiana sielewi kwa nini mheshimiwa anaenda kutengenezea utalii yeye wakati watu wapo, nikapita.
Mm. Ndio. Mm.
Sijui, lakini sio engo ambayo mimi nimechagua.
Okay.
Mimi nimechagua kutengeneza mziki wa kuishi, mziki wenyewe kabisa. Kwa kama unataka kusikiza mziki wenyewe, definitely Fid Q ndo mtu wa kumtafuta, kwa sababu nimezingatia mziki, sijazingatia mambo ambayo yana trend.
Mm. Mm.
Kwa ufupi natengeneza trend zangu mwenyewe, sifuati ambavyo vina trend.
Okay.
Uende na wakati.
La hasha. Na kisha wakati unaenda na mimi.
Una uchaguo wa watu ambao unawachukuaga kufanya nao collab? Yaani una uchaguo, yani kwamba aina ya watu.
Mimi mara nyingi sharti langu namba moja ni huyo mtu awe na talent tu.
Mm.
Sio lazima awe star, sio lazima awe na hela kunilipa na vitu vingine.
Okay.
Awe na talent tu. Kwa hiyo ndio maana huwa naongoza kwa kusurprise watu na collab zangu, especially kama tangu zile mambo ya sijui sihitaji marafiki, yule ni Yvonne Mwale, yule ni mwanamuziki kutoka Zambia. She's actually doing really good right now. Alihamia German, anafanya shows zinajaza kila siku sasa hivi. Ni msanii mkubwa sasa hivi German.
Umeona? Fast forward hivi sasa nafanya ngoma nyingi sana mtu anaitwa Taz. Ni producer wangu. Ni mtu ambaye nilikutanishwa na watu wangu wa band. Nilivyoanza kuwa na perform na live band na nini.
Okay.
Watu wa live band wananiambia bana, kuna producer kwa Double HP. Double HP ni Hip Hop Pansula. Hip Hop Pansula ni actually one of my favorite rappers from Africa. Mimi na marapa wangu wa Africa ambao nawapenda.
Okay.
Kuna Tumi, kuna Hip Hop Pansula, kuna Zulu Boy, kuna Proverb, Pro Kid, Manifest. Nafikiri ni hao.
Unazingatia nini zaidi, uandishi ama?
Hawa watu kwanza wana sound kama wao. Unamsikiliza useme kama huyu ana sound sijui kama Cassidy au sijui ana sound kama Drake au nani. Nazingatia originality. Umeelewa vizuri, wana sound original.
Okay.
Umeelewa vizuri. Alafu pili, wana uandishi wao wa tofauti. Ni vile tu watu huwa hawafuatilii vitu halisi. Watu wanapenda sana vitu vya kuletewa letewa. Mtu kakaa katika rotation kwa muda mwingi, basi unaona huyo ndo noma. Noma halisi inapatikana kwenye kutafuta tafuta. Mimi ni old school. Nimeshazoea mazingira ya Wu-Tang umetoa album na mimi labda nakaa Mikocheni au labda nakaa Mbezi au Mbweni, nafunga safari mpaka Posta kwa basi, naenda kununua album ya Wu-Tang na njia nzima nawaza nafika nyumbani saa ngapi, ndio hilo daladala nikasikiliza Wu-Tang wana album mpya.
Yeah.
So nimeshazoea mambo ya kuchimba chimba.
Okay.
Ukichimba huku Afrika tuna watu wa maana sana ambao wanafanya ile hip hop kabisa.
Kama Bongo hapo.
Bongo kawaida, Bongo saizi ina vizazi kama vitatu hivi. Au tunaenda cha nne saizi.
Okay.
Kuna cha kina Kwanza Unit ambao na kina Chief Ramson na Hard Blasters. Baada ya Hard Blasters pale aliibuka Professor J. Kizazi cha pili kile. Umeelewa vizuri? Kikaendelea ndo tukaja tukaibuka sisi akina Fid Q kizazi cha tatu. Wakaja wakaibuka kina Nikki Mbishi kizazi cha nne.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri, kwa tuko huko. Hawa kina Niki nao wana watu wao ambao wameambatana nao juu, akina Young Lunya na wengineo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri bado Bongo tunawakilisha vizuri katika masuala ya hip hop.
Una fungu katika hivyo vizazi vinne ambalo unaamini hili ni fungu ambalo lilifanya vizuri, liutendea haki mziki wa hip hop?
Nafikiri vyote
Ukiondoa kizazi cha kina Hard Blasters mkaja nyie na kina Profesa baadaye nyie na hao waliofuata. Kizazi kipi ambacho unasema hawa bwana na nahisi niendelee kuwaheshimu?
Napenda vitu ambavyo wanafanya kama kina Nikki Mbishi, Kikosi Kazi, Young Lunya anafanya vizuri. Na wengineo kama wale watu wa OMG akina Salmin Swag. Kuna wasanii ambao wana rap kwa kizungu wana rap vizuri akina Fresh Like Her, Max Cortez. By the way, Max ana EP yake imetoka. Nafikiri si ni EP, ni album imetoka. Inaitwa Monsoon Wind, something like that. Yeah. Nimesikiza ngoma kama mbili tatu hivi juu juu tu. Sijapata muda wa kutulia kwa sababu kwanza album imetoka wiki ambayo kuna album nyingi zimetoka. Imetoka album sijui ya Kanye, imetoka album ya Drake na nani na nyinginezo. Kwanza mimi ni mshabiki wa Kanye, sio hata wa Drake.
Tuko pamoja hapo, ndio maana Irene anakutazama. Yaani ndio kiwanda changu hiko.
Kweli. Kweli. Lakini yule Drake naye alinitisha sana. Katika album yake ana intro inaitwa Champagne Poetry. Kwa mtu ambaye yupo creative ukisikiliza ile unaogopa. Kwa sababu kwanza alichofanya amemsample Masego. Alichofanya amechukua ngoma Masego kama ilivyo mwisho kule, kai loop. Afu baadaye kachana kwenye ile loop, afu baadaye ile loop ameisample, ameichop na ameichop na kuiloop upya vingine tena.
No.
Unaogopa. Lakini nilivyosikia zilizofuatia, I'm sorry to say I was disappointed. Umeelewa vizuri?
Tupo na Fid Q. Farid Kubanda amesema leo mliochelewa kuzaliwa mtajuta kwa nini mlichelewa kuzaliwa. Dakika 41.
Yaani kitu ambacho nimeelewa na enjoy Fid.
Akina nyie.
Yani wimbo una pengine labda verse mbili tu.
Yes.
Lakini unakupa kitabu kizima cha maisha fulani hivi ambayo yapo mule kwenye ule wimbo.
Yeah.
Na hiyo ndio kitu ambacho nimekuambia baadhi ya Watanzania, baadhi yetu sisi kina sisi ni wavivu wa kusoma na kusikiliza.
Kina nyie.
Umeiweka vizuri. Sasa unajua kuwa mvivu wa kusoma it's one thing. Kuwa mvivu wa kusikiliza hilo ni tatizo jingine.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu it's okay kuogopa umande.
Yeah. Yeah.
Sio wote ambao hawajaenda shule waliogopa umande. Wengine walishindwa kwa sababu ya uwezo wa familia.
Ndio.
Wengine waliona tu shule haipandi. Wengine waliteleza, walikuwa na akili shule lakini wakateleza kwa kufuata company mbaya.
Yeah. Yeah.
Sijui umeelewa vizuri, mikumbo na vitu kama hivyo.
Mikumbo.
Kwa hiyo sio wote ambao Hazichezi, vichwa vyao havichemshi kwamba hawakwenda shule.
Yeah. Yeah.
Nope, unaruhusiwa kusikiliza sometimes.
Yeah.
Kuna watu ambao wameshaniandikia wengi ambao wanadai kwamba mziki wangu fulani umewapelekea wao wajiamini, watafute. For instance, mimi na ngoma nyingi, lakini hakuna ngoma ambayo watu wanaongoza kwa kunitag nayo kwenye Instagram kama Mafanikio.
Yeah, Mafanikio mzigo.
Yaani nakuhakikishia ukija katika zile nani zangu, posti zangu za mafanikio, ukiclick pale unaweza kukutana na video kama 10 20 kwa siku, watu wamenitag wanasikiliza Mafanikio.
Okay.
Mafanikio hayaji ukata tamaa, yenyewe wafuata wanaojituma na wale wasiosukumwa na njaa. Umeelewa? Sijui wanapenda mistari gani, lakini wanadai kwamba wanavyosikiliza ile inawasababisha na wao wajione watu. Na ngoma inaitwa Tajiri Yangu.
Yeah.
Tajiri Yangu nilifanya kwa sababu niliona limetokea wimbi la watu ambao wanatokea kuwaabudu watu wengine kwa sababu tu wana mali na kusahau kwamba tajiri ni mmoja tu.
Oh.
Kwa sababu gani tajiri ni mmoja?
Mwenyezi Mungu.
Ni kwa sababu hawa wengine hata wawe na mali kiasi gani, wawe na mahela kiasi gani, hawawezi kununua uhai. Kwa hiyo hawana sababu ya kujidai kiasi cha kujiita wao tajiri na kuruhusu watu wawaabudie.
Sure.
Kwa tajiri ni mmoja, tajiri wa matajiri.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Sasa ukisikiliza ile, kuna mule ndani kuna mistari anasema kwamba wewe ndo boss naye kuamini au tutosi tukichomewa, sio wale wanawahi kazini ili wafoke tukichelewa. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kwamba hata ukikosea Mungu anaweza asikupe adhabu yoyote kabisa. Lakini kuna wengine waga shughuli yao kubwa ni kuwahi kazini ili waanze kuandika daftari.
Wachore mstari.
Ukawahi. Sijui umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Tumezungumzia hip hop sana na safari yako ya muziki, lakini kupitia social media yako tunashuhudia mahusiano yako na Mama Chelsea.
Yeah.
Kwanza niwapongeze kwa sababu kwa kile tunachokiona, yani ni perfect combo tunasema. Ehe, mtu na mtu umempata mwenzako.
Kivipi ni perfect combo?
Bwana we Fid Q, tunawaona kimawazo.
Mnatuona vipi? Are we just picture perfect au
Mawazo, the way unaandika caption zako, the way Mama Chelsea naye anaandika caption zake, yani you guys kuna vitu mnavielewa. Yani mna dunia yenu ambayo inatufaidisha wakina sisi. Ehe, wengine tunawaangalia tunasema I wish ehe, na yangu ifananie na hii.
Yeah.
We ni mume wa aina gani?
Kwanza kabisa ni aina mwanaume ambaye nilikuwa natafuta mwanamke aliyekuwa na vigezo vingi, lakini ikiwepo swala la mwanamke huyo kuwa street smart. Umeelewa vizuri?
Okay.
Mwanamke anaweza kawa msomi, anaweza kawa tajiri, ana wadhifa mkubwa ofisini, serikalini na kwingineko, lakini kama hayuko street smart mtafeli mahala. Kuwa street smart ni ule uwezo wa kuielewa mitaa na kona zake. Ni ile namna ambayo unaweza kuwa na mwenzi wako kakwama, mkacheza hata mambo ya mkopo.
Yeah.
Mnaweza mkacheza hata nani?
Nini?
Kikoba chenu cha wawili. But then again, namna ambavyo na define street smart ni ile for a better or worse ambao watu
Okay.
Yeah.
wanachukua viapo kwenye altare kule. Umeelewa vizuri? Unajua ile kauli ni nzito sana. Watu wanaichukulia poa.
Yeah.
Unapoambiwa na mtu kwamba je, utakuwa naye huyu for a better or worse?
Yeah. Kufa na kuzikana.
Unakubali ndio. Ile kufa na kuzikana maana yake ni mmeo katoka kuchinja mtu huko, kaja ndani ana damu mikononi na unamwona anavonawa.
Yeah.
Dakika inayofuatia unakuja polisi, wewe unamkumbatia mmeo unadai ulikuwa naye nyumbani.
Yes.
Tena mlikuwa mmelala. Wasiwasumbue waondoke. Yaani wewe ndio unaambia polisi waondoke wasiwasumbue.
No.
Na pengine wangeweza kuchunguza na kukuta labda kuna matone hayo ya damu na ukasema alikuwa anasafisha kidonda.
For a better or worse imeenda mbali zaidi. Waswahili walipoingia na msemo wao unaosema kwamba kosa moja haliachishi mke.
Yeah. Wanakulinda tu hapo.
Hiyo maanake ni umemfuma mmeo. Yupo kabisa kitandani na mtu, unamnyofoa mmeo.
Ehe.
Unatoa kipondo kwa ule mtu afu unaondoka na mmeo wako, kuna picha wasingi. Jinga kabisa wewe. Kwa nini unafanya mambo haya?
Usirudie tena.
Na ikitokea wewe alimfuma sio nini, unakanusha kabisa. Nilifuma wapi? Wapi? Wewe una uhakika? Ulikuwepo? Una ushahidi wa picha? Yaani wewe ndo unamtoanishia yule mbea amekuja na kamera, anataka ushahidi wa nyinyi kuyumba.
Hiyo ndo for better or worse.
For better or worse. Now things are totally different. Tukizinguana kidogo, lawama zote zinahamia kwenye social media.
Yeah.
Unaenda kunchana kule. Yaani huyu mtu ni yani nilivyomtegemea sivyo kabisa. Unaenda kuwalalamikia watu wa social media. Wazee wetu zamani Walikuwa wakizinguana, wanaenda kwa wazee wao kujielezea, wanapewa ushauri kule.
Mm. Mm.
Na unajua uzuri, mtu hata ukiwa punguani kiasi gani, huwezi kuwa shughuli yako kubwa ni kudanganya wazee tu kila siku kwamba da, ni ukweli nimekutwa na hiki na naahidi kukiacha.
Yeah.
Mm.
Huwezi kukubali kuitwa tena na kitu hiko iko kwa wazee.
Yeah.
Yeah.
Utatoa ahadi za ukweli na utajipanga kweli usogee.
Yeah.
Mm.
Siku hizi dada zangu na kaka zangu, kikinuka tu kwa majumbani kwenu mnakimbilia Insta.
Yeah.
Mm.
Ah, alichonitenda huyu sijamtegemea kabisa.
Nakushtaki.
Ama kweli si sahihi kuweka uzio kwenye kisima cha nani?
Mm. Cha kijiji.
Kisima cha kijiji.
Kwa hiyo unawaambiaje watu wao, Fid Q?
Nachoweza kuambia ni kwamba oa your best friend.
Mm.
Kuwa na mtu ambaye mmeelewana, mshikaji wako on a friendly level, on a personal level, mshikaji wako unaweza kuongea naye vitu vingi na yeye awe mwanzo kuweza kuambia vitu vingi.
Yeah. Yeah.
Watu wamepitia katika maisha yao vitu vingi sana.
Mm-hmm.
Umeelewa vizuri. Sasa ukimgeuza yeye ndio msiri wako naye akupa siri zake mkazitunza wote, mnakuwa mna move kama timu moja ambao mnafahamiana vizuri.
Mm.
Lakini pia kama mwanaume unashauriwa baadhi ya siri zako hizo mwachie mama yako abaki nazo, sio zote uzigawe pale, kwa sababu unaweza ukachokwa siku moja.
Mm.
Yeah, sure. Wakati wa issue ya Clinton, rais wa Marekani miaka 90.
Yeah.
Issue ilikuwa ni skendo ya Monica Lewinsky.
Yeah, kwani Monica yule.
Mfanyakazi wake.
Monica Lewinsky.
Hillary alipatiwa interview baada kama ya mwaka.
Yes.
Akasema hivi, wewe ndugu mwandishi hapa unayenihoji ni mwanadada, tufanye wewe yani ndio mke wake, yani Clinton, yani ndio mimi Hillary.
Mm.
Wewe utamani kuwa na Hillary akiwa bosi wako afu rais wa Marekani?
Ka.
Umeelewa? Alimpiga swali hilo tu, afu hakutaka kudwell kwenye mambo mengi kwamba ni ukweli au la, au kaumia au la.
Akuendelea tena. Kabla nifanya wewe yani ndio Monica yani.
Sawa sawa, muda wetu umetupa mkono. Fid Q, asante sana kwa wakati wako.
Jamani, nashukuru sana.
Tumeenjoy sana kuwa na wewe.
Nashukuru sana. Drive Show ilikuwa ni muda mrefu, lakini mmenikumbuka, mmeniita, nimekuja.
Yeah.
I really appreciate.
Jamani, kama mjui, Fid Q is very humble.
Yeah, of course.
Nilimpigia simu akaikata, alafu nikamtumia message akachelewa kujibu, nikawa nimemind. Alafu kesho yake alinitumia message moja hiyo mpaka mimi ndo nikatamani niombe samahani.
Da.
So he's very humble jamani.
Kwanza nikufahamishe, mimi ni star. Simu yangu kama sija save namba yako,
Yeah.
Imeisha.
automatically inakata.
Ah, okay.
Yes. Jambo la msingi ambalo ulifanya wewe ni kunitumia message. Ndio nikajua, kumbe huyu ni Bi Irene.
Okay.
Basi nitamrudia. Nikakurudia na nikakufahamisha ukweli.
Nashukuru sana.
Mimi pia nakushukuru wewe kwa kunielewa, kwa sababu watu wengine wana picha ya Fid Q tofauti kwamba huyu kaleta pozi tu.
Mm.
La hasha jamani, wengine sisi mastaa kweli.
First time nakumbuka nimekutana na Farid ni kwa Anti Salama piga futari pale mwaka jana, mwaka juzi.
Ndio maana najiuliza hii sura nimeiona wapi?
Futuru maudha bila, of course hatukuwa hatufahamiani, lakini siku hiyo hiyo utafikiri ni watu ambao tumewahi ishi miaka 58 milioni 9 iliyopita.
Ka.
Yaani sio kama unanielewa au nianze upya.
Usianze tena wewe tena ukipa
Basi.
Tosha.
nafasi.
Alikutana na nani huyu na kitu kinaitwa Show Me Your Friends and I'll tell you who you are.
Yeah.
Sasa wewe nishakukuta kwa shangazi kule. Inabidi tuendelee kupiga story tu.
Sawa sawa, endelea kubaki ndingani na baadaye tukutane pale Samaki Samaki.